Chande, mimi sikuzingui mwanangu. Au sio? Yaani mimi haitotokea mimi kukuzingua wewe. Tungezinguana tangu long time afu leo tusingekuwa hapa. Sawa. Wewe niache. Au sio bwana? Tafanya tu haya mambo. Ila niache, vuta subra Chande mwanangu. Au sio?
Fresh.
Kila kitu kujipanga, wacha na mimi nijipange basi.
Tukitaka heshima tutafute.
Yes.
Sina maneno mengi.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, msijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi.
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi. Lazima nikuoe.
Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka mitaani. Heka heka mitaani.
Nitaishi hivi hadi lini? Na kwa maisha yangu ya kunyanyasika, ya kutaabika. Yaani mimi ni wa kukaa mwanamke ndiye akatafute nije nile? Sio kweli. Mimi Barrett.
Shogangu, kama umeliachia hili swala umeshukuru Mungu, sisi hatuna damu ya Yesu. Upo dada? Eti tusamee mali yetu kiolelaolela tu iende kama wewe. Nimeshukuru Mungu, Mungu atanilipia. Shogangu, sisi tumepambana na dapili. Tumetoka hapa mguu moja mguu mbili mpaka kwa mjumbe. Upo? Mjumbe akasema hivi, hili swala atalifuatilia vizuri na ataenda kwa huyo Maija. Maana yule ndugu yake anajua kila kitu. Hivi wewe ndugu yako atakosa kuambia kila kitu? Atakwambia tu, atakunyima ila lakini ile atakwambia la kuama kamwambia yule. Sasa basi Maija baada ya kuzipata hizi taarifa sasa, Maija anakuja juu anasema, oh, mimi sihusiki na chochote na mtu akihakikisha ananiingiza ndani, basi nimemng'oa kichwa chake. Nasemaje? Mimi ndo Maija, mtu aniwezi kiuchawi. Anaongea maneno kibao. Shogangu tumelitafuta. Hey, mbona tutalinywa?
Ila unajua mmeyataka. Yaani zai haya mmeyataka wenyewe. Kwa sababu nakumbuka mimi Maija nilimfuata nikamwambia akakataka takata. Ana haki ya kuwafanyia hivyo.
Za saizi.
Wanawake na maendeleo.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani.
Madam, mimi nafikiri unaniamini sana. Unaponipa kazi mimi napenda nifanye kazi ipasavyo. Kiukweli kazi ambayo umenipa mimi nimeweza kuifanya ipasavyo, jinsi ya kutafuta vijana wa kuweza kuchapa kazi. Kiukweli nimempata kijana mmoja ambaye mimi naamini wazi kwenye kazi zetu anatufaa. Ingawaje alikuwa 50-50, yani 50 kwa 50. Hajaniambia ndio wala hapana. Lakini mimi nafikiri nitamleta kwako, utaweza kuongea naye na ataelewa tu, kwa sababu kwa muonekano wako hakuna mtu ambaye anaipinga utakapompa maneno ya pesa. Kwenye hili wewe utampa maelekezo yetu, nini tunahitaji, nini hatuhitaji. Mimi nafikiri ni hilo.
Unamwamini lakini?
Kwenye kumwamini kama wewe unavyoniamini mimi, basi na mimi namwamini yeye. Ondoa hofu juu ya hilo.
Labda nikwambie kitu. Huu mchezo tunaocheza ni wa hatari. Tena ni wa hatari sana. Hii ni kamari. Umenielewa? Naomba uniletee mtu aliyekuwa makini. Uniletee mtu mwenye kifua. Tutakuja kukimbiana baadaye hapo ujue.
Wewe Kisura. Vipi unapita hata kuangalia pembeni?
Ah, shogangu kwanza mzima.
Mimi niko poa.
Yaani shogangu nimevurugwa kweli. Natafuta chumba. Yaani huku napita. Unaona hii nyumba hizi zote napiga makelele. Ha, ha. Nikisikia emte naingia, najisalimisha, najichekesha, naulizia. Ukiuliza, oh, wamelipia, sijui kuna mtu anataka kuhamia mara hivi, ndo napita na haha.
Shoga yangu swala chumba umeshapata. Na dada yangu Pili Maboga, dada yangu shoga hana baya huyo.
We.
Vyumba kwake havikosekani. Maana juzi hapa nimesikia kuna wapangaji wameondoka. Kwa hiyo vyumba vipo, ana gorofa na nyumba kubwa la watu kibao. Kwa hiyo hutokosa chumba. Pia ni vizuri shoga yangu, maana ukihamia mtaani kwetu na mimi pia nitakuwa na BFF konki.
Tena.
Pia nitaepukana na boda boda, na lipia boda boda shilingi 1000 kukufuata wewe. Bora hata ningekuwa naenda kwa kiboshele changu kule, najua naenda inalijipiza mara mbili, mara tatu yake, mara nne yake.
Tena.
Sasa kwa kweli nakuja shoga yangu, tunajibwedeta, tunajilembeta midomo. Nikitoka hapo mimi napangusa vikalio vyangu cha cha naondoka. Haijalipa wala nini, uone shoga yangu kama anasumbuka. Yule dada hana shida yoyote. Ila wewe ambaye mpangaji ndo wanakuwaga na shida. Utakuta mdada wa watu anataka usafi, mtu usafi wanagoma. Mdada wa watu anataka asubuhi msalimiane, mtu anatoka tu asubuhi bila kusalimia, atakosa kuwa na shida.
Bibi sikiliza. Yaani mimi masuala ya kusalimiana hayo asinipangie. Kwa sababu mimi naweza usiku nikaamka kichwa changu hakipo sawa, tuanze kusalimiana tunalazimishana. Kilichonitoa kwenye ile nyumba usiku unasikia mavitu yanatoka kwenye bati nini, mara mama mwenye nyumba sasa hivi ametubadilikia, mara anatufanyia visa hivi visa hivi, ndio maana ninataka kuhama. Masharti siyawezi.
Wewe unataka kumnyima pesa ndugu yangu.
Bibi ndio ninakusikiliza uko kwenye chumba.
Sasa shoga yangu, tukae karibu tuyapange sasa BFF wangu. Hey!
Ubuyu munyuki.
Sasa je? Basi twende basi.
Twende nakufuata wewe.
Hey, tuondoke.
Ah, niungu kumbe.
Madam Feti, mimi nafikiri unaniamini, sijawahi kukuangusha. Na kwenye hili nakuthibitishia kwamba mtu ambaye anamleta ni mtu makini. Ingawaje sikuweza kumnyoshea kwa sababu najua tunacheza dili za hatari. Na siwezi kumwambia mtu yoyote kiurahisi rahisi. Kwa hiyo kwenye kukimbiana hilo ondoa hofu. Kila kitu mimi nimeweka sawa.
Sawa, mimi namtaka tu mtu mwenye kifua. Si unajua lakini mtu anaweza akaona mtu nakaa nyumba nzuri, eh? Mahela tunatumia kama haya, mtu hawezi kujua kazi tunafanya kazi gani. Kwa hiyo baadaye hapa ndugu yangu tukakimbiana hapa baadaye. Hii patapotea hii. Nataka mtu aliyokuwa
Makini.
makini.
Wewe niamini, mimi siwezi kumleta mbugira mbugira. Na mimi najua mpaka tunakaa sehemu nzuri, tunakula vizuri, tunaishi vizuri, tunaheshimika, Tunavaa vizuri. Mimi naupenda sana mchezo wa pesa. Napenda sana kutunza siri. Wewe mimi niamini kwamba nitafanya hili jambo kwa umakini sana. Najua kila tunachofanya lazima tutumie
Akili. Okay, take care basi.
Uf. Mungu wangu.
Mimi nashukuru. Nyumba nimeipenda, yani chumba kizuri kikubwa kinavutia. Yaani nimekipenda kwa moyo mmoja. Alafu nimeangalia dirishani pale kuna kaupepo fulani hivi kanaingia. Yaani nyumba nzuri. Vitu vyangu vyote vitaingia na vitakaa ndani, vyote vitatosha. Nimeipenda sana nyumba. Yaani kwa hilo asante.
We.
Nimeipenda bibi.
Safi, mimi ndo nilichokuwa nakitaka. Kama umeipenda roho yako imeridhika kwetu kabisa. Yaani wewe umeridhika, moyo umeenda buha. Kujilongela wazalamu bukwa, kiroho bukwa, yani kiroho kimekwatuka. Ai, mimi nashukuru kama umeipenda. Ah, we enjoy, mimi ndo mama mwenye nyumba yako. Yaani wala usiwe na shida, mimi ni mzima wa afya, sijakufa wala sijaoza. Nimekamilika mtoto wa kike. Alafu sasa udugu nimekupenda.
Wacha.
Yaani kwanza mimi nawe tumeendana. Ngongolo ngongolo, mbengele mbengele, mwili sawa, hiyo mifupa yenyewe inaendana na kilo ziko sawa, yani kila kitu sawa.
We.
Yani wewe hata ukikaa pale Jafari anapiga mswaki, wewe ukipita hata ukigoka hivi wala sina pressure, wala sina. Lakini sio mtu unakuja mpangaji ana mzigo kaa nini ananipita mama mwenyewe. Mwili sawa hadi kilo sawa.
Shoga yangu, kwanza nyumba kubwa, nyumba nzuri. Alafu umejua kuchagua ramani, yani mchoro. Umejitahidi kwa hiyo, hongera.
Huyu alikuwa na pressure. Nikamwambia mimi nakupeleka sehemu kwa dadangu Pili, da Pili Maboga hana baya, ana chumba kule vya kutosha tu. Huyo dada hana shida, wewe mpangaji ndio uwe na shida. Akaanza, oh, sijui itakuwa umeona sasa.
Shoga yangu nilikuwa naogopa. Maana nyumba ya kwetu kule unaijua. Timbwili mwenye nyumba, yani hatulii, kawasha moto. Sasa nikasema mimi mambo ya sitaki. Sitaki mbambamba. Na nikamwambia kabisa, maana kanikuta ninakuyanga na haha guu hili. Natembea bibi. Kongolo yangu nishakula ya mbuzi ya 500, utaniambia nini? Kijelo kinapumua. Mungu akupi vyote na akunyimi vyote. Mimi kesho kutwa nakuja na amia. Yaani ninavyokuja nalipa na amia. Yaani nakuja full.
Safi.
Sababu kule kodi yangu inaisha wiki ijayo. Ila sitaki. Nataka nihamie kabisa, sitaki usumbufu.
Haina shida. Yaani wewe tu kuwa huru.
Haya jamani, kwa heri shoga.
Kuwa huru possible.
BFF.
Oh my God, oh my God.
Oh my gosh. Oh, really serious. How are you? Thank you, madam. Meant for man.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana. Heka mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi wo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo, heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa. Heka heka mitaani.
Yaani Mabuga nikikuona mimi nacheka cheka tu.
Eh. Mwenyewe nimeanza kupata samu nikiwa kule. Shikamoo.
Mara baba Mabuga una heshima.
Ndio nilivyolelewa.
Karibu.
Asante, naona ndio ulikuwa kwenye harakati za usafi hapa.
Naosha vyombo hapo.
Ah, we kiboko. Ah, yaani katika wanawake wengi kwenye mtaa wetu hakuna mwanamke mzuri na bomba kama wewe. Kwanza maskini ya Mungu huna mambo mengi, mstaarabu, hujawahi kumchukia mtu, hujawahi kumsema vibaya mtu.
Asante.
We kiboko.
Jamani.
Bana, kwanza nikupe hongera. Hongera, lakini pia na lazima nisikitike kwanza, kwa sababu kwenye mtaa huu kwa heshima ulizonazo, kwa jinsi watu wanavyokuheshimu wewe, ulidiriki kumchukua yule kijana yule Kabe.
Nimeshakuletea mteja huyo, maana yule kosa mimi angezunguka zunguka huko kote, lakini hata singekuja kwako. Sasa dadangu, na mimi unikumbuke.
So tena anakuja anakupa kifuba hicho cha hela kinapumua ndani, mimi nakuja nagonga hodi ng'ong'o, umekaa kimya kama unaumwa jino. Shoga yangu, hiyo tabia sio nzuri. Mtu anayekustiri kwenye shida ndo rafiki. Na mimi unikumbuke, mimi hata sio hela nyingi. Unafikiri mimi nitakuchaji labda 30,000 40,000 kama madalali? Aka mimi tu kidogo dogo, maana hali yangu sasa hivi ngumu, nashinda kwako naona, naamka kwako naona, nikiamka pia nipo kwako. So na hali yangu imekuwa ngumu da pili wewe.
Mnafiki wewe. Una haya wewe. Mbona bado mdogo sana wewe? Unataka kukoma haraka. Mtazame vimeso yao. Lo. Sasa kama una hali ngumu, unataka nikupe mudi ngumu? Naongea na wewe, una hali ngumu, na hali ngumu, unataka nikupe mudi ngumu? Wewe punguza tu itutie mchele bwana wewe. Mbona kiai hivyo kama vile mwali asoambiwa? We bibi wewe tafadhali, usiniweke roho juu mimi kama nimeweka moto kichwani. Bibi upo? Wewe unakulaga kwangu? Mimi maisha yako naendesha, maisha yako naendesha mwenyewe na mimi maisha yangu naendesha mwenyewe. Yaani watu binadamu si wapoje. Yaani binadamu mnaloza hivi kweli yani. Yaani umeona mtu kaja anataka kuingia kwenye chumba anataka kupata hela Pili Maboga, roho inakupaa. He, unataka kunipanda kichwani kama nywele kitu gani? Bibi samahani. Changu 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 changu. Sawa eh? Tafadhali. Kama unataka hela nenda katafute wenzao. Sasa wanawake sasa hivi wanabeba hadi zege. Wewe unakaa kaza kukushinda kwa Pili Maboga, nilikuita? Sijakuita wala sijakupigia simu wala sijakuvuta na kamba. Ulikuja mwenyewe kwa mwasho wako bibi, upo. Kwa hiyo usiniweke roho juu tafadhali. Tafadhali sitaki kaa roho juu kaa nakula tambi bibi, upo kaa nakula matembele. Niacheni jamani, ninaweza nikanenepa labda. Vipi hivyo mnanikalia kichwani? Kila siku mara hili mara lile. Umeona mteja kaja tena unataka na hela ninayotaka kuipata bibi vipi? Tafadhali bibi, fanya mambo yako. Hela yangu kwanza kwa taarifa yako sikupi. So hivyo umeona mteja pale, we tafadhali bibi we. Mbona una kiai kama kabla alona bwana? We tafadhali wewe. Ah, wapi? Katafute hela. La kama huwezi kutafuta hela bibi, nenda kakae sehemu za public zile. Nenda kasimame, jichekeshe chekeshe, madoni kibao atakupa hela. Acha tamaa mtoto wa kike. Utabebwa. Lo, kwa heri. Nilikuwa nakutania mdogo wangu. Nilikuwa na nini ile? Ah, Kiingereza cha kujifunzia ukubwani.
Ulikuwa unani challenge.
Nilikuwa na kuchallenge.
Ha. Yaani unamchallenge mtu ambaye ameshajichallenge kitambo.
Ah, unaita nyodo?
Ah ah.
Jichangane.
Dadangu, yaani sina maana hiyo. Mimi nitaka nishangae. Mpangaji nikuletee mwenyewe. Leo hii tena unichomole nje. Ha, yaani ningekuona wewe dada wewe ni snitch. Sema, nashukuru kama umekubali.
Una bahati, nywele kama kichanga cha mchicha. Bibi, nilikuwa nakudanganya mdogo wangu. Mimi nikutupe, nikuchinjie baharini. Kwa sababu gani? Nitakuchinja za damu zimwagike watu wanywe. Hey, upo bibi. Sitaki hata kukuacha hivi. Yaani wanasema mkono mtupu haulambwi. Siwezi kukutupa mdogo wangu. Nikuache hapa. Siwezi hata kukuacha polini simba akutafune. Mimi nitakupa. Umehangaika vya kutosha. Mimi nimezurura kijua yeye kijasho hiki hapa. Sijapata hata huyo mteja. Wewe umehangaika umeniletea mteja na kuja kuletewa kifuba cha hela. Hiki hapa kinapumua nikuache. Nilikuwa nakutania mdogo wangu, unajua tena eh.
Sasa mimi hata uniseme lakini nachukua.
Mimi na wewe damdamu. Mimi na wewe damdamu.
Damu damu wenyewe tunapenda.
Wenyewe tunapenda. Anampenda silani, siwezi kumwacha njiani.
Yani
Mimi na wewe damdamu, wenyewe tunapenda.
da Kwa heri bwana.
Bwana baadaye.
Si mwanao kabisa, wewe unatembea umembeba umefunga kabisa na kamba ndani ya mgongo.
Mabuga bwana wewe.
Amna, sio kwamba natokana, anaongea tu. Ni maneno. Kwa sababu ukiangalia ujue kuna vijana wengi ambao ndo walikuwa saizi yako na mnaendana. Alafu sasa hata ungenichukua mimi.
Asa wewe Mabuga. Wewe na Kabe, wewe si mdogo?
Ai, hapo ndo unapokosea. Mimi ni mkubwa kuliko Kabe. Sema yule tu kwa muonekano wake ni mtu ambaye anapiga dawa. Sasa ile sura yake inavyozidi kukomaa anaonekana ni mtu mzima, lakini yule mtoto. Mimi nakumbuka mama yake alikuwa ananiambia, bwana Mabuga, njoo msaidie mtoto kumnywesha uji. Naenda anachukua yule mtoto Kabe namnywesha uji. Namchukua nambembeleza, nambembeleza. Leo hii anakuja anaishi na wewe. Yaani kilichonifurahisha mimi ni kutoka hapa kwenda moja kwa moja mpaka kwa Dazu. Yaani umefanya kitu safi na salama katika mtaa wetu na umetuheshimisha.
Umeenda pale umechungulia, umechekecha, ukaona hivi huyu Dazu ni wa kuishi na mtu kama huyu, ukaamua umchukue Mr. Udevu Uchebe. Kwa sababu ujue Mr. Udevu ni mtu ambaye mnaendana na ndo saizi yako. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia yule Dazu, mbona hawaendani na Uchebe? Yaani Dazu upo kaa puto. Lakini ukiangalia Mr. Uchebe kama mstaarabu, hana mambo mengi, kanyoka. Lakini nilivyomchukua kaja kwako nikasema yes, good idea.
Babuga wewe yani Babuga leo umenifurahisha. Yaani ningekuwa na kajero tu ningekupa ukaenda ukapata kitu cha maana.
Hiyo nzuri. Hata usiponipa hiyo jero, utanipa tu hata chochote.
Chochote tena kitu gani Mabuga?
Basi tuachane na hayo. Bwana, nikupe pole. Kuanzia hivi sasa muda wowote wewe unaenda jela.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa